Swala lazima tunazungumzia sasa hizi swala la lishe. Tunazungumzia katika maeneo mbalimbali, tunazungumzia kwenye jamii, tunalizungumza kwenye maeneo yetu ambayo tunatoa huduma za tiba, lakini tunalizungumza katika maeneo ya elimu kama sisi tulivyo hapa leo. Na tukijikita kwenye upande wa elimu, nafikiri tunafahamu kama mtoto kwanza tu kama hakushiba, maanake concentration yake katika kusikiliza kile anachofundishwa itakuwa chini na obvious performance itaenda chini. Lakini sisi kama wataalamu lazima tuone tunamlishaje huyu mwanafunzi au huyu mtoto. Hapa tunaye afisa lishe watakwenda kutuongoza, sio bora tu kumpa chakula, lakini apate vyakula vipi ambazo vitaweza kumsaidia. Maanake nini? Vyakula ambavyo vitaweza kuuboresha ubongo wake. Kama ubongo utakuwa vizuri, maanake atakuwa na uwezo wa capture kile ambacho anafundishwa. Na mwisho wa siku tunamtaka awe na afya nzuri, ashike vizuri masomo, afaulu vizuri, aje kuwa na tija kwenye taifa letu. Maanake huyu huyu atakuja kuwa mwalimu, huyu huyu atakuja kuwa kiongozi. Kwa hiyo mtu ambaye lishe yake pia ilikuwa ni nzuri, maanake hata utendaji wake wa kazi utakuwa ni mzuri. Kwa hiyo niseme tu umuhimu wa sisi kuwepo hapa ni kwa ajili ya kutengeneza taifa lililo bora, taifa ambalo lina msingi mzuri wa lishe. Mafanikio katika shule zilizo nyingi, ukiangalia wale wanaotuongoza unakuta walio wengi ni wale ambao wanakaa shule, lakini pia kwa idadi yao wameweza kuzingatiwa vizuri kwenye swala la chakula. Kwa maana yake na sisi tunatakiwa tuige mambo mazuri. Kwa hiyo sisi kama taasisi za kiserikali tubebe umuhimu wa kutoa chakula shuleni, lakini chakula kilicho bora. Ndio maana tunaye afisa lishe, tunaye afisa kilimo, wote watakwenda kutushauri tulime nini, lakini tumpe nini mtoto ili aweze kufaulu vizuri. Ushindani wetu wa kielimu pia utaenda vizuri kama tutakuwa tumezingatia upande wa lishe. Sipo kufundisha, nipo kwa ajili ya kuofficiate tu ili mafunzo haya tuyafanye.
Yaani kwa kweli haya mafunzo yanatupeleka kuelewa utekelezaji wa jinsi gani mtoto anavyoweza kupata chakula shuleni, na itatusaidia sana haya mafunzo kupata uelewa kwa viongozi hawa, walimu wakuu na maafisa elimu kata, ili waweze kujua ni jinsi gani wataweza kutekeleza mwongozo wa taifa wa chakula na lishe katika shule zetu. Kwa kweli yani ni mafunzo ambayo yatatusaidia sana katika uelewa, katika utoaji wa vyakula vinavyotakiwa kama mafunzo yalivyoeleza katika makundi sita yote ya chakula, ili yaweze kuja kumsaidia mtoto katika ujifunzaji, lakini pia itamsaidia mwalimu katika ufundishaji, tuweze kuja kupata kitu ambacho kinatupelekea mwongozo mzuri wa kupata elimu na mafunzo na kuletea ufaulu mzuri katika shule zetu. Changamoto ilikuwa ni kubwa sana toka tulivyotangaziwa kitaifa kwamba chakula na lishe ni muhimu sana shuleni, na wazazi ndio wenye uwezo wa kuweza kuwachangia hawa watoto, lakini uelewa ulikuwa ni mdogo sana, kwa sababu katika kupita kwenye mitaa, kwenye kata, kuweza kuelezea maana ya mwongozo huo wa chakula na lishe, huo mwongozo wa kitaifa, imetusaidia sana kuweza kuwaelekeza wazazi kinachotakiwa, na kazi ya mzazi ni kuchangia chakula ili mtoto aweze kupata shuleni. Manake uelewa wa wazazi ulikuwa ni mdogo sana, na walikuwa wameshaamini kwamba tangazo lilitoka la elimu bure. Kwa hiyo kwenye mpango wa kuchangia chakula, fedha za chakula watoto wapate shuleni ilikuwa ni shida. Wakaona kwamba tunawapeleka ambako siko, wanatuambia kwamba kulikuwa na tangazo la elimu bure.
Lakini baada ya kutoa mafunzo tumepita kwa wazazi na leo tuko hapa kwa viongozi ili waweze kuelewa kwamba mwongozo unasema nini ili tuweze kufanikiwa. Na tunakuta maendeleo ni mazuri na wachache wachache walianza na sasa hivi tunaona mwendelezo ni mzuri, na wameahidi kwamba shule sasa hivi zinafunga hadi viongozi madiwani wameelewa na wenyewe na wanaendelea kutangaza kwa wazazi nini kinachotakiwa.
Sisi kama shule ya awali na msingi Chief Rocket Mwanshinga tumejipanga kwenda kuboresha afya za wanafunzi wetu kutokana na haya mafunzo ya lishe tuliyoyapata kwa kufuata zile taratibu ambazo tumefundishwa kulingana na makundi yake matatu ya chakula. Lakini pia wapishi wetu tayari na wenyewe wamepata mafunzo. Lakini pia tumejipanga kwenda kutengeneza bustani za mboga mboga kwa ajili ya kuweza kumudu haya tuliyoelekezwa. Lakini pia tunaenda kuanzisha ufugaji wa mifugo kama vile kuku, na baadaye tunaweza tukawa tuna ufugaji wa samaki na vitu vingine vingi ambavyo vitaweza kuboresha afya za wanafunzi wetu.
Nini kilikuwa changamoto awali, sasa hivi unaonekana kama mwanga ama nuru kuelekea kwenye mafanikio ya kuondosha udumavu na kuboresha afya za watoto mashuleni?
Naam. Ambacho kilikuwa changamoto kwetu sisi ilikuwa ni ile elimu. Japo tayari tuna elimu, lakini leo sasa tunashukuru kwa sababu tayari tunayo elimu. Kwa hiyo tunaenda kufanya kwa kujiamini kwamba hapa hatukosei, tunaenda vizuri.